Ili kuongeza kipato kwenye maisha yako, kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvifahamu ili vikusaidie kupata kipato zaidi ambacho unapata sasa hivi. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo watu wengi wanayo ni kutokujua fedha imejificha wapi. Na katika video hii ya leo ningependa kufundisha maeneo manne makubwa ambayo fedha imejificha ambayo unaweza ukaanza kuitafuta kuanzia sasa hivi. Kumbuka kwamba fedha si kitu kingine chochote. Tafsiri kubwa sana ya fedha ni tafsiri mbili. Ya kwanza tunasema fedha ni mabadilishano yanayotokea. Tunasema ni medium of exchange. Una exchange na nini? Unabadilishana nini? Unabadilishana thamani. Kwa kama wewe unaweza kutengeneza thamani, mtu mwingine mwenye fedha ataenda kuchukua ile thamani. Lakini fedha pia tunasema ni majibu au ni reward au ni zawadi unayopewa baada ya kutatua changamoto au tatizo la mtu mwingine. Kwa hiyo leo ningependa kufundisha haya maeneo ambayo fedha imejificha na watu wengi wamekuwa wakienda kuitafuta na kuipata huko, na wewe unaweza ukaanza kuitafuta huko. Eneo la kwanza kabisa tunasema fedha imejificha kwenye mawazo, kwenye idea. Kila pesa unayotumia kwenye maisha yako ni kwa sababu unatumia kwenye idea ambayo mtu mwingine alikuwa nayo, kwenye wazo ambalo mtu mwingine amekuwa nalo. Kitaalamu tunasema katika ubongo wa mwanadamu kila mwaka anaweza kupokea angalau mawazo manne, na kati ya hayo moja yote kati ya hayo mawazo manne akiweza kulifanyia kazi inaweza likamtoa kwenye maisha yake. Lakini watu wengi sana wanadharau mawazo ambayo wanayapata. Hiyo umeshakuwa na wazo fulani ukataka kufanya jambo fulani, afu ghafla ukachelewa kufanya, afu ukakuta mtu mwingine amelifanya, afu ukasema lile lilikuwa wazo langu, nilikuwa nataka kufanya kile kitu. Tafsiri yake ni kwamba mawazo hayana monopoly. Huwezi ukamiliki mawazo. Mawazo yanazunguka. Mawazo ni kama roho tu zinapita pita. Zikitua kwako usipolifanyia kazi linaenda kwa mtu mwingine. Lakini kila fedha inapotumika kuna wazo la mtu limefanya kazi. Kwa hata wewe leo unaweza ukajiuliza, nina wazo gani ambalo naweza nikaanza kulifanyia kazi na likageuka likawa fedha? Kwa sababu wazo linabeba thamani ndani yake, na unapojenga ile thamani watu wanakuwa tayari kutoa pesa ili wabadilishane na ile thamani inayopatikana kwenye ile wazo. Kwa hiyo unaweza ukauza wazo. Wakati mwingine sio lazima uwe na pesa kwanza ili ufanikiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa tu na wazo. Wazo lako ukalipeleka sokoni, ukaanza kulifanyia kazi na lile wazo likavuta fedha zikaja kwenye maisha yako. Eneo la pili ambalo fedha imejificha, tunasema imejificha katika matatizo. Yes, kwenye matatizo kuna fedha. Labda nikuulize swali. Leo tangu asubuhi umeamka mpaka wakati huu, umetumia fedha yako kwenye mambo gani? Kila eneo ambalo umetumia fedha ukijaribu kulichunguza ni kwamba ni mtu mwingine ambaye anatatua tatizo lako. Unapotumia pesa kupanda daladala ni kwa sababu kuna mtu alinunua gari atatue tatizo lako wewe la usafiri. Unapotumia pesa kula chakula hotelini au mahali popote pale ni kwa sababu kuna mtu alikuwa tayari kutumia wazo lake au kutumia fedha yake pia kukusaidia wewe pia kutatua tatizo lako, na wewe ukawa tayari kumpatia fedha. Kwa maneno mengine, kadiri unavyotatua matatizo mengi zaidi ndivyo kadiri unavyopata pesa nyingi zaidi. Kwa swali ambalo unatakiwa kujiuliza, je, katika mazingira nilionayo kuna matatizo gani? Kuna changamoto gani? Na mara nyingi sana matatizo haya ni rahisi kuyaona kwa sababu hata wewe pia atakuwa yanakukabili. Kwa mfano, kama ofisini kwako watu wanapata shida kupata chakula, kwa mfano mchana wanaenda kula mbali, hilo ni tatizo, hiyo ni changamoto unaweza ukaitumia. Mtaani kwako kuna tatizo gani? Kuna changamoto gani? Shuleni kwako kuna changamoto gani? Changamoto yoyote, tatizo lolote ambalo wewe unaliona, ambalo watu wanalisema pale au wanakabiliana nalo, kwako wewe hiyo ni fursa sana. Ndio nakumbuka mfano wa mtu anaitwa Danson Mucheni ambaye alikuwa ni mmoja wa matajiri makubwa sana akiwa kijana kule nchini Kenya. Alipokuwa chuoni, tatizo alilogundua, akagundua kwamba watu wanapokaribia mitihani wanapata shida sana kutafuta lecture za walimu. Kwa hiyo alifanyaje? Akaanza kurekodi zile lecture, na mwisho wa semester au mwisho wa term anatengeneza CD ambazo zina zile lecture za walimu wakiwa wamefundisha, na wanafunzi wengine wakaanza kununua. Leo anamiliki mtandao mkubwa sana wa Jumbo Pay kule nchini Kenya, na unafanya vizuri sana hata Afrika nzima. Kwa maneno hayo ninachoweza kusema ni kwamba tatizo unaoliona ni chanzo cha fedha ulionayo. Swali langu kwako, je, katika mazingira yako kuna matatizo gani ambayo unaweza ukageuza kuwa fedha? Sehemu ya nne ambayo fedha imejificha, tunasema imejificha katika kipaji chako, imejificha katika talent na gift ambayo ulionayo. Ulimwengu wa sasa hivi unalipa watu wengi na unalipa watu vizuri sana wanaotumia vipawa na vipaji vyao. Kwa swali ambalo unatakiwa ujiulize kwenye maisha yako ni je, nina kipaji gani ambacho naweza nikakigeuza kikawa fedha? Moja ya video zangu nimeelezea hatua ambazo unaweza ukazitumia kubadilisha kipaji chako kuwa fedha. Pengine kama unataka kutumia kipaji kubadilisha kiwe fedha, unaweza ukatembelea video hiyo na ukajifunza zaidi katika hizo hatua. Lakini kipaji chako kinaweza kuwa ni chanzo cha wewe kufanikiwa kwenye maisha na ukakiishi. Wako watu wengi sana wanaishi kwa vipaji vyao na wamefanikiwa sana na wamevuta fedha katika maisha yao. Sehemu ya nne ambayo imejificha fedha ambayo unaweza ukaipata fedha ni katika mtandao, tunasema network ulionayo, watu ambao wamekuzunguka. Kila aliyekuzunguka ana fedha mfukoni. Wewe unachotakiwa kujiuliza ni namna gani naweza nikaitoa ile fedha kutoka katika mfuko wake nikaileta katika mfuko wangu. Kwa hiyo tunasema network yako. Ndio maana Waingereza wanasema your network is your net worth. Maana yake watu wanaokuzunguka Ndio utajiri wako. Swali unapokuwa kujiuliza ni kwamba je, ninawezaje kubadilisha marafiki zangu niwafanye kuwa wateja wangu? Nawezaje kubadilisha marafiki zangu nilionao kwenye group la WhatsApp, niliosoma nao, ninaoishi nao katika maeneo nyumba za ibada, kama ni kanisani au kama msikitini? Nawezaje kuwabadilisha hawa wakawa ni sehemu ya mimi kunipatia fedha? Naweza nikawaletea bidhaa, naweza nikatatua matatizo yao, au naweza nikaja na wazo. Lakini cha msingi cha kujua ni kwamba watu wanaokuzunguka ni chanzo cha fedha yako na fedha imejificha huko. Ningependa kusikia kutoka kwako katika hizi njia nne ambazo tumezungumza, ni njia gani ambayo unataka kuanza kuitumia kupata fedha au kuvuta fedha katika mfuko wako? Lakini pia usisahau, unaweza kuniandikia kuna tatizo gani ambalo unaliona unaweza ukaligeuza kuwa chanzo cha fedha katika mazingira ulioko. Unaweza ukacomment hapo chini nami nitafuatilia na kuendelea kukushauri zaidi. See you at the top.